Karibuni sana, tunakwenda sasa kuzungumzia swala la mifupa na maungio, ni bidhaa zipi ambazo kwetu zinatumika. Okay. I understood. Hii niweke hapo, then tunaenda darasani. Sasa katika bidhaa za mifupa na maungio, kampuni ina bidhaa za aina nne. Sawa, ina bidhaa za aina nne. Bidhaa hizo kuna ya kwanza inaitwa Arthro Extra, kuna bidhaa ya pili inaitwa Gluzo Joint Pro, lakini kuna bidhaa inaitwa Zaminoco Plus, lakini kuna bidhaa inaitwa Gluzo Joint. Zipo hizo aina nne. So tutaanza aina moja moja ili uweze kujua zinafanyaje kazi. Tutaanza na bidhaa ya kwanza ambayo hii ni mpya kabisa, imekuja sasa hivi, inaitwa Gluzo Joint Pro. Hii hapa ni bidhaa yetu pendwa ambayo imekuja sasa hivi, ni mpya, iko sokoni na wanasema Gluzo Joint Pro inaitwa Gluzo Joint Ultra Pro Supplement, amino sugar, repair cartilage, prevent osteoporosis, four function in one, a newborn health guarantee. Unaona inaenda kusaidia kwenye amino sugar, kuna ni vizuri mwilini, lakini pia inalipia cartilage. Ngoja tuangalie hapa ingredient zake. Imetengenezwa na glucosamine hydrochloride, sawa, hiki ni kiambata chake cha kwanza, lakini ina chondroitin sulfate ambayo ni muhimu sana kwenye mifupa na maungio, lakini ina calcium fructose, alafu pia ina sodium. Yani imagine, ndio maana wanaita hapa four function in one, four functions in one, a newborn health guarantee. Yani hii bidhaa ina calcium fructose. Naona borate tayari ina madini ya calcium humu. Unaona hii bidhaa ina madini ya sodium, ina kiambata kinaitwa chondroitin sulfate, lakini pia ina kiambata kinaitwa glucosamine hydrochloride. Unaweza ukaona hivi vitu vinne ni muhimu sana kwenye mifupa na maungio. Hapa kampuni wameupiga mwingi sana, kwa sababu mwanzo ilikuwepo bidhaa ambayo ina glucosamine hydrochloride na chondroitin peke yake, lakini hii wameongeza kitu kinaitwa calcium fructose, wakaongeza na sodium. Sasa hii itatusaidia sana kumpa mtu matokeo makubwa sana, na nadhani mtu ukimpatia hii bidhaa hauna haja ya kumpatia Zaminoco kwa sababu hii tayari na madini ya calcium. Naona kampuni hapa wamefanya kazi kubwa sana. Hii ni bidhaa ambayo inabidi tuipush sana kwa sababu itakuwa na matokeo makubwa zaidi kwa mtu, na ndio maana yenyewe gharama yake imeongezeka kwa sababu pia vitu ndani yake vimeongezeka. Haya, hapo tunakwenda, wanasema faida zake. Sasa faida yake ya kwanza huwa inaenda kusaidia kuzuia mifupa kuchakaa, ndio maana wanasema ina prevent osteoporosis. Hii ni kwa sababu ya madini ya calcium yaliyopo ndani yake, hicho unaweza ukakiona. Sasa hii bidhaa kwa kweli inabidi tupambane sana kuipush kwa sababu nadhani itakuwa na matokeo makubwa sana. Kazi yake ya kwanza kuzuia mifupa kuchakaa, lakini pia inaongeza bone density, yani inaongeza uzito wa mifupa na uimara. Hiyo ni kazi yake ya pili, inaongeza uzito wa mifupa na uimara. Lakini kazi yake ya kwanza inazuia mifupa kuchakaa, osteoporosis. Hiyo inatokea mara nyingi kwa watu wazima, mifupa yao huwa inachakaa kwa sababu mtu umri unavyozidi kwenda, madini ya calcium mengi yanakuwa yanapungua mwilini, kwa hiyo mifupa yao inakuwa midhaifu sana. Sasa akiwa anatumia Gluzo Joint Ultra Pro itamsaidia mtu kuweza kuwa salama kabisa, lakini pia kupata madini ambayo yanakuwa ni ya kutosha na mwili wake kuweza kuwa strong zaidi. Lakini kazi yake nyingine, hii bidhaa inasaidia kwenye kulipea cartilage. Inalipea cartilage, yani kama mtu amepata changamoto ya ile gegedu kuweza, mfano labda imesagika, hii bidhaa inaenda kusaidia ile gegedu ianze kuundwa upya. Kwa hiyo kama wale ambao wanapata shida ya mifupa kusagana, aidha mgongoni, sehemu yoyote mwilini, hii bidhaa ni muhimu sana kwao kwa sababu inaenda kulipea cartilage na kufanya ile gegedu yake iwe vizuri. Lakini bidhaa hii kazi yake nyingine inakwenda kusaidia kuongeza uteute ama synovial fluid kwenye maungio. Inasaidia kuongeza uteute kwenye maungio kwa sababu ina glucosamine hydrochloride, ina chondroitin, hivyo vinafanya hiyo kazi. Kwa hiyo hii bidhaa inasaidia pia kwenye kuongeza uteute kwenye maungio, hivyo itamsaidia mtu mifupa isiweze kusagana ama kusagika.
Kadiri umri wa mtu unavyozidi kwenda, mara nyingi mifupa inaanza kupungua, ule uteute ambao unakuwa kwenye maungio. Ndio maana mtu akiwa anatembea mifupa inapiga kelele, mwingine labda anashindwa kupanda ngazi. Hao watu, bidhaa hii hapa Gluzo Joint Ultra Pro inafanya vizuri kabisa. Anaitumia chupa moja mwezi mzima, ni dozi ambayo humo ndani anapata na madini ya calcium. Unaona, anaongeza uteute na mifupa inaongezewa uimara. Unaona? Akasema, lakini pia wakasema individual with joint deformities or physical limitations. Unaona, kwa watu ambao wana shida za maungio, kama mtu ana shida ya maungio pale, basi hii bidhaa itamsaidia sana kuweza kufanya vizuri. Ni bidhaa ambayo itamsaidia kufanya joint zake ziweze kuwa imara, yale maungio yake yaweze kuwa imara. Hiyo ni kazi yake nyingine, umeona. Lakini pia wanasema kuna wale watu ambao wana changamoto, labda wanakaa sehemu moja muda mrefu, unaona, hii bidhaa itawasaidia sana kuweza kufanya kazi vizuri. Hii bidhaa ni muhimu sana kuweza kufanya mifupa ya mtu inakuwa vizuri kabisa. Lakini kuna attention hapa, matumizi yake kwanza, anatumia ni vidonge viwili kwa day, kimoja asubuhi, kimoja usiku. Kwa matumizi yake ni kidonge kimoja asubuhi, kimoja jioni. Anatumia ni viwili kwa siku, ndani yake ina vidonge 60. Kwa hiyo ndio maana inatumika mwezi mzima. Alafu hizi ni tablets, sio capsules. Kwa hiyo zipo kwa mtindo wa tablets, ni vidonge. Sasa this product is dietary supplement, sawa. Is not suitable for children, haitaki kuwapa watoto, haitaki kumpa mama mjamzito, haitaki kumpa mama ambaye pia ananyonyesha. Kwa hiyo zingatia hayo. Hii Gluzo Joint Ultra Pro ni bidhaa ambayo inafanya kazi vizuri sana na ni 4 in 1, 4 functions in 1. Ina glucosamine hydrochloride, ina chondroitin sulfate, ina calcium fructose, ina sodium hyaluronate. Kwa hiyo pambana sana. Hii bidhaa ni muhimu sana kuweza kuipush ili watu wapate matokeo. Tunaenda kwenye bidhaa ya pili ambayo yenyewe wanasema 99 active ingredient maintain health cartridge. Hapa kuna bidhaa sasa hii ambayo inaitwa Gluzo Joint. Hii Gluzo Joint ndo ya zamani. Hii ambayo inaitwa Gluzo Joint Pro hii imekuja sasa hivi. Gluzo Joint ya zamani ilikuwa na kitu kimoja tu ambacho kinaitwa glucosamine hydrochloride. Lakini hii hapa tumeona ina glucosamine hydrochloride, wameiongezea kitu kingine. Yani ilikuwa hii ina glucosamine hydrochloride, wameiongezea chondroitin, wameongezea calcium fructose, wameongezea na sodium. Lakini hii hapa ambayo ya zamani Gluzo Joint ya kawaida hii Gluzo Joint ya kawaida yenyewe ina glucosamine hydrochloride peke yake. Kwa hiyo hii Gluzo Joint ya zamani ina kiambata ambacho kinaitwa glucosamine hydrochloride peke yake. Sawa? Kazi yake yenyewe huwa inaenda kusaidia kwa masuala ya mifupa na maungio, kufanya kwanza ile cartilage ama gegedu kama imepata shida iweze kukaa vizuri, lakini pia hii inaenda ku prevent joint discomfort, kumfanya mtu yale maungio yake yawe vizuri, yani asipate changamoto yoyote kwenye maungio. Hii bidhaa inamsaidia mtu aweze kuwa salama kwenye maungio. Kwa hiyo hii ilikuwa mahususi sana sana kufanya kazi kwenye joints, kwenye maungio pale, kufanya maungio yawe vizuri. Sawa? Sasa utofauti wa hii na hiyo ya hapo juu utaona hii ina kiambata kimoja ama ingredient moja, lakini hiyo nyingine ina ingredient nne. Na hii glucosamine hydrochloride kazi yake ndio hiyo, kufanya joint zifanye kazi vizuri, maungio yafanye kazi vizuri. Sawa? Na hii inakuwa recommended for long term use, mtu atumie kwa muda mrefu ili apate matokeo makubwa zaidi. Ndio hii Gluzo Joint ya zamani iko hivyo. Hii hapa Gluzo Joint ya zamani. Kwa hiyo wameleta ile ngoma sasa hivi ni hatari. Ukitaka mtu apate matokeo ya haraka mpe ile pale. Hii Gluzo Joint wanasema iko featured quality raw materials from Spain. Raw materials zake wanatoa Spain. Ndio maana tunawaambia bidhaa hizi sio za kawaida. Kampuni wanachukua ingredient from their source of origin. Glucosamine necessary substance of body, no harm to heart, kidney or lung and less side effect. Unaona, hii bidhaa ni muhimu sana kwenye maungio, inafanya kazi vizuri sana. Matumizi yake ni kidonge kimoja anatumia asubuhi na jioni. Kwa hiyo Humo vilikuwa vipo vidonge 60 ndani yake, sawa. Kwa hiyo pia huwa inatumika kwa mwezi, ni chupa moja tu, lakini hii gharama yake ni ndogo kwa sababu ina kiambata kimoja tu, glucosamine hydrochloride, sawa. Na hapa wamekwambia ili mtu aweze kupata matokeo mazuri at least ni kuanzia wiki ngapi? Wiki 6. Unaona suggested usage, yani kwa matokeo mazuri kabisa na imara. Unaona wiki 6 ambao hapo ni mwezi mmoja na wiki 2. Lakini ngoma hii huku ni hatari, hii hapa hii. Hii hawajaandika hivyo. Kwa hiyo hii Gluzo Joint Ultra Pro ina matokeo makubwa zaidi kuliko hii hapa. Ukipata mteja mfosi achukue hii, ni ya mwezi mzima, anapata vitu vinne at the same time. Tunaenda kuna nyingine sasa ambayo ina vitu viwili sasa, yenyewe huwa ina hiyo glucosamine hydrochloride alafu ina chondroitin sulfate, ina vitu viwili tu, ambayo pia huwezi kuifananisha na hii ambayo ina vitu vinne. Kwa hiyo hiyo Arthro Extra ina glucosamine hydrochloride na chondroitin sulfate, lakini hiyo ngoma hapo juu ina vitu vinne. Kwa hiyo hii yenyewe ambayo ina glucosamine hydrochloride na chondroitin sulfate wanasema kazi yake kubwa sasa, kazi yake kubwa ya kwanza, sprain induced joint damage. Kama mtu amepata shida ya maungio, amepata pale labda kuna fracture fulani, yani kuna kama ile mifupa imeanza kama kusagika ama kuna shida yoyote kwenye joint, basi hii bidhaa inakwenda kurudisha ule mfupa unakaa vizuri kwenye zile joint. Lakini people who concern about joint aging, kuna wale ambao baada ya umri kuanza kwenda mifupa inasagana ama uteute unaanza kupungua, basi hii bidhaa inaenda kusaidia ile joint zake cartilage zisianze kusagika, naona, ama gegedu zisianze kusagika. Naposema gegedu ni kile ambacho kinatenganisha mfupa wa juu na wa chini kwenye mguu wako, kinachotenganisha pale unapokuwa unakunja na kukunjua, kile cha katikati kinaitwa gegedu au cartilage kwa Kiingereza. Kwa hiyo hii bidhaa inamsaidia, hii Arthro Extra inamsaidia mtu joint yake iweze kuwa vizuri kabisa, lakini pia especially suitable for physical active people, watu ambao wanafanya sana mazoezi, hii ni bidhaa muhimu sana kwao. Ndio maana mnaona wamechora hapa, huyu mtu anakimbia. Wale watu wote ambao wanafanya mazoezi, basi hii bidhaa ni muhimu sana kwao kuweza kuwasaidia kuhakikisha mifupa yao inakuwa vizuri sana, kwa sababu akizidisha pia mazoezi, madhara huwa anaenda kwenye mifupa, lakini hii bidhaa itamsaidia huyu mtu aweze kuwa salama kabisa. Hii bidhaa Slow Extra kazi yake nyingine huwa ni kuongeza uteute kwenye maungio, kwa sababu ya hiyo chondroitin ambayo ipo ndani yake inasaidia kuongeza uteute, synovial fluid kwenye maungio. Kwa hiyo hiyo ni kazi yake nyingine, lakini hii pia huwa inaenda kusaidia cartilage ama ile gegedu ambayo imepata shida. Hii bidhaa huwa inaenda kufanya kazi hapo na inamsaidia mtu anaweza kukaa vizuri kabisa. Kwa hiyo hii bidhaa pia inatakiwa itumike, anatumia mtu ni vidonge viwili mara mbili, yani anatumia viwili asubuhi, viwili jioni. Yenyewe chupa moja inatumika siku 15. Kwa hiyo the best product hapa ambayo nimeiona kama umepata mgonjwa ni hii hapa, muuzie hii hapa. Hii hapa ina vitu vinne, 4 in 4 function in 1. Ina vitu vinne ambavyo glucosamine hydrochloride na chondroitin sulfate vipo kwenye Arthro Extra, lakini humu vipo. Alafu glucosamine hydrochloride ipo kwenye Gluzojoint hiyo ya kawaida, lakini humu pia ipo. Lakini hii ina madini pia ya calcium ambayo ni muhimu, ni chakula cha mifupa. Sasa pushi sana hii bidhaa Gluzojoint Ultra Pro. Pushi hiyo hapo, anatumia mtu mwezi mzima, matokeo ni makubwa zaidi. Sawa, ameshindwa muuzie hii hapa Arthro Extra. Ameshindwa Arthro Extra, muuzie Gluzojoint. Kwa hiyo zimepangwa bei kutokana na ingredient zilizopo ndani yake. Ya, kwa hiyo ni hivyo. Hii pia hatumii mama mjamzito, hatumii mtoto, wanatumia watu wazima. Kwa hiyo ni hivyo. Pia hii matokeo ni kuanzia wiki 3. Unaweza ukaona hapo kuanzia wiki 3, lakini Gluzojoint wamekuambia kuanzia wiki 6. Unaweza ukaona wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka matokeo ya haraka zaidi ni ile ambayo ina ingredient nyingi. So tunaenda kwenye bidhaa ya mwisho ambayo inaitwa Zaminoco. Hii Zaminoco Anasema 99 absorption makes a difference. Hawa wametumia teknolojia moja inaitwa amino acid chelation, ambayo hii technology imesaidia kutengeneza bidhaa hii ya Zaminoko. Wametumia amino acid technology ambayo yenyewe imecombine zinc na calcium at the same capsules. Ni kitu ambacho sehemu nyingi kwenye kampuni nyingi kimewashinda, wanauza zinc peke yake na calcium peke yake. Hata dawa za hospitali ziko separate, calcium na zinc vinauzwa tofauti, lakini sisi kampuni wameforce viko at the same nini capsule. Mtu anakunywa kidonge kimoja anapata ndani yake ingredients zifuatazo. Cha kwanza anapata calcium, cha pili anapata zinki, cha tatu anapata magnesium, cha nne anapata kitu kinaitwa selenium yeast. Vyote hivi ni muhimu sana kwa afya ya mifupa na maungio. Kwa hiyo kampuni unaweza ukaona hapa wameforce hii Zaminoko ina madini kama manne ndani yake. Unaona vitu ambavyo vinafanya hii bidhaa kuweza kufanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye ana shida ya mifupa, kukosa uzito wa kutosha, basi hii calcium ambayo ipo ndani ya hii bidhaa Zaminoko itamsaidia kuweza kufanya kazi vizuri kabisa. Lakini kwa yule mtu ambaye ana shida, amepata labda ajali, majeraha yaponi haraka yale ya mifupa, anatumia hii Zaminoko, mpatie pamoja na bidhaa nyingine kule juu, unaona, ili kuongeza ule wingi wa madini. Lakini kama ikiwezekana, mpatie mtu ile Gluzo Joint, inafanya kazi vizuri kwa sababu pia na madini ya nini, ya calcium peke yake. Lakini mtu atakachokosa pale ni zinc. Ile Gluzo Joint Pro ina calcium mle ndani yake ambayo na huku ipo, lakini sasa ile itakuwa haina zinc. Zinc pia inasaidia kutibu majeraha. Kwa hiyo hii Zaminoko pia unaweza ukampatia mtu. So hii Zaminoko ndio maana tunaitumia kwenye mfumo wa uzazi kwa sababu ya kuwepo kwa madini ya zinc ndani yake. Kwa hiyo inatumika kwenye uzazi kwa mwanamke na kwa mwanaume. Kwa mwanaume inatumika kuongeza mbegu, kwa mwanamke ni kuongeza mayai. Kwa hiyo inabidi ujue, usije ukasema mbona ipo kwenye mifupa alafu tulisoma kwenye uzazi. Ni kwa sababu ya madini hayo ya zinc. Lakini hapa tunaizungumzia kwa sababu ya madini yake ambayo yapo ndani yake ni calcium, lakini pia tunazungumzia magnesium na selenium, vinasaidia kwenye mifupa kuweza kuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo hii ni kama chakula cha mifupa, mifupa ili iweze kuwa na uimara. Ukiona mtoto anakuwa mdhaifu ama mtu mzima anakuwa mdhaifu, hii bidhaa inafanya kazi vizuri sana. Kazi yake nyingine ni kusaidia meno kuweza kuwa na uimara ama ubora. Ndio maana hapo utaona hawa watu wote wametabasamu hawa. Inasaidia kwenye meno pia kuweza kufanya meno yawe na uimara. Kwa hiyo inafanya kazi kwenye meno, inafanya kazi kwenye mifupa. Kwa hiyo hii pia ni 4 element supplement, balanced nutrition, high absorption. Hii hapa ni bidhaa ambayo inafanya kazi vizuri sana, itakusaidia wewe kuweza kumfanya mtu apate matokeo makubwa. Mtu ambaye ana shida ya mifupa mpatie. Mtu ambaye ana shida, wanasema mild bone active formula, it is also appropriate for weak gastrointestinal function. Unaona watu ambao wana mfumo ule wa utumbo, unadhani utumbo mdogo ama mkubwa, kama una shida basi hii bidhaa pia huwa inatumika huko. Ndio maana kuna watu kwenye vidonda vya tumbo wanampatia mtu nini, Zaminoko, kwa sababu ya pointi hii hapa. Watu ambao wana mfumo ambao ni weak, basi hii inafanya kazi vizuri kule kwenye utumbo pia kuweza kufanya uweze kuwa vizuri kabisa, mambo yaende mulwa. Hii bidhaa kuna precaution zake. Kitu cha kwanza, hataki kutumia mtu ambaye sawa ana changamoto labda ya figo. Kama amewahi kuwa na changamoto ya figo asitumie bidhaa hii Zaminoko. Lakini kwa pointi hiyo pia asitumie ile Gluzo Joint Ultra Pro kwa sababu ina calcium ndani yake. Watu wenye shida za figo hawatakii kuongezewa kiwango cha calcium kwa wingi, huwa kinaleta madhara kwenye figo zaidi. Kwa hiyo mtu mwenye shida ya figo usimpatie Zaminoko wala Gluzo Joint Ultra Pro. Lakini pia wanasema precaution yake nyingine, kuna wale watu ambao wana shida ya zinc, yani ya calcium kuwa nyingi mwilini, ambao wana excess calcium mwilini, basi wasitumie hii Zaminoko wala wasitumie ile Gluzo Joint Ultra Pro. Hii itawasaidia kwa sababu wakitumia itawafanya yale madini yatakuwa mengi, na yakiwa mengi linakuwa ni tatizo. So mpaka hapo katika bidhaa za mifupa na maungio mimi nimemaliza, na Mungu ni mwema. Kwa hiyo Nadhani imebaki mifumo michache sana toka tuanze kusoma. Hakikisha hiki ambacho tumekisoma unaenda unakipitia vizuri, unarudia. Hii Zaminoko yenyewe ndani yake ina vidonge 60. Nadhani hilo sijaongelea. Ina vidonge 60. Mtu anatumia ni vidonge viwili kwa siku with meal, yani anatumia ni pamoja na chakula. Hizi bidhaa zote za mifupa hizi ni with meal, yani ni pamoja na chakula. Hizi zote zote hizi ni with meal, anatumia pamoja na chakula. Anatumiaje pamoja na chakula? Ni kwamba anakula kidogo, alafu anameza vile vidonge, then anaendelea kula. Kwa hiyo hii Zaminoko atatumia asubuhi, kwa sababu hii inamfanya mtu pia awe na nguvu. Hiyo ni kazi yake nyingine pia Zaminoko, kumfanya mtu awe energetic. Kwa hiyo atakuwa anatumia mtu vidonge viwili, sawa? Anatumia asubuhi. Hizi hapa sasa ni capsules, anatumia vile asubuhi, anakula kidogo, anavimeza, alafu anaendelea kula. Hivyo ndo ambavyo hii bidhaa inakuwa inatumika ili mtu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kila siku atakuwa anatumia vidonge viwili, chupa moja ataitumia kwa mwezi mzima. Kwa hiyo lakini hii Aslo Extra kwa mwezi zinatumika chupa mbili kwa sababu mviko 60, lakini mtu anatumia ni mbili mara mbili. Kwa hiyo kwa siku atatumia ni vidonge vinne. It means ili atumie kwa mwezi ni hizi ngapi? Chupa mbili. Sasa ili usiende huko kote ndugu yangu, kwa sababu gharama itakuwa kubwa kwa hizi mbili, mpatie hii Gluza Joint Ultra Pro, anatumia moja alafu inakuwa ni ya mwezi mzima. Watu wanapenda kitu kinachokaa muda mrefu. Kwa hiyo jitahidi hapo uweze kuwashauri watu wako hivyo ili waweze kupata matokeo ya haraka zaidi. So mpaka hapa mimi nimemaliza. See you at the top. Namaliza meeting yangu hapa. Maswali tukutane kwenye group.